Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na wafadhili mbalimbali kwa lengo la kuwasaidia wananchi wenye hali ngumu za kimaisha. Akizungumza katika ugawaji wa sadaka kwa wananchi wenye hali ngumu za kimaisha na watu wenye mahitaji maalum huko Kisonge, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, amewashukuru wafadhili hao kwa sadaka hiyo kwa kuitikia wito wa kuwasaidia wananchi wenye uhitaji, huku akiwaombea kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kutoa kwa wingi kwa lengo la kuwafikia wananchi wengi zaidi wenye mahitaji.
Zangu za dhati kwa wafadhili wetu. Nimekuwa mara zote nikizungumza nikiwaomba watu wenye uwezo kuwasaidia watu ambao wana uhitaji, na namshukuru Mungu kwamba wito wangu umepokelewa vizuri. Nyinyi nyote ni mashahidi. Tumekuwa tukitoa futari hizi katika maeneo mbalimbali. Jana tu nimerudi kutoka Pemba, kule tumetoa katika wilaya zote nne, na leo tuko katika mkoa wa Mjini Magharibi hapa tunafanya hivyo hivyo kwa wilaya zake zote tatu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri ndugu zetu hawa wanaojitolea chakula hiki kuwapa watu wasiokuwa na uwezo. Mwenyezi Mungu awalipe pepo inshallah wa chakula hiki kinachotolewa. Tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amwongezee, amzidishie na aendelee kutusaidia. Yeye kila mwaka anafanya zoezi hili, hii si mara ya kwanza. Kwa hivyo tumuombee Mwenyezi Mungu amwezeshe zaidi na zaidi, kila mwaka inshallah aendelee kwa makundi makubwa zaidi.
Naye mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja Idrisa Kitwana Mustafa amesema serikali ya mkoa wake itaendelea kushirikiana na jumuiya mbalimbali za kimaendeleo katika kuwasaidia wananchi wasiojiweza ili kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais za kuwasaidia wananchi wake hususan wanaoishi katika hali ngumu za kimaisha.
Pia ndugu zetu hawa ambao wana marafiki zetu ambao wanamsapoti Mheshimiwa Rais, wanamuunga mkono katika jitihada hizi, katika kutufadhili mambo ya kusaidia makundi. Ndugu zetu wa Zido hawa, kuna kupitia kwa Mama Rehana na Bwana Makame Mbanja, kwa kweli wamekuwa ni mwega mkubwa kwetu sisi mkoa wa Mjini. Tunajivunia sana hawa kwa sababu ni marafiki wetu wa kudumu. Kwa hiyo kwetu sisi tunasikia fahari na naamini dua za wanyonge hawa ambao leo wamepata fursa hii ya kupata hii sadaka, kila mmoja akishukuru, fadhila kubwa zitakwenda kwao, si kwenye taasisi yao tu, lakini hata kwa mtu mmoja mmoja, maana hizi juhudi na wao binafsi wana juhudi zao. Kwa hiyo sisi kama serikali ya mkoa tunafarajika kusikia wananchi wetu wa mkoa leo na wao wanafurahi kupata futari.
Kwa upande wa wananchi waliopatiwa sadaka hiyo, wamemshukuru Rais Dr. Mwinyi kwa kusimamia ugawaji wa sadaka hiyo na kuwafikia walengwa, huku wakimuomba aendelee kuwajali wananchi wake ili waweze kupata maendeleo kwa maslahi mapana ya nchi.
Mwambia azidishe jitihada na bidii, jitihada zake zote tunaziona. Kwa hiyo azidishe jitihada na bidii, ajali watoto, ajali wazee, ajali vijana, atujali na wagonjwa, wazima, sote atujali. Kama anavyotujali Mungu azidi kumjalia. Nawapa shukrani kwa uongozi wao mzuri wote, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wote nawapa shukrani.
Mungu amjalie awe na afya njema, amjalie awe na hekima hizi hizi za kutukumbuka.
Tunakushukuru sana kwa upendo wako kwa wananchi wako, lakini na kuona kwamba makundi haya maalumu basi yana nafasi katika nchi yako. Kwa kweli wewe ni kiongozi wa kipekee katika viongozi wote waliopita wamefanya mazuri, lakini wewe umefanya vizuri zaidi.
Zoezi la ugawaji wa sadaka hiyo hadi sasa limefanyika katika wilaya 4 za kisiwa cha Pemba na wilaya 3 zilizopo katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Fatma Omar, MiniTalk TZ.